Habari, jina langu ni Dr. Joy M. Thomas. Mimi ni daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa ya moyo na mtaalamu wa umeme wa moyo katika hospitali ya Apollo Vanagaram. Leo ningependa kuzungumza nanyi kuhusu kushindwa kwa moyo. Kama mnavyofahamu, India ni nchi ambayo hii ina idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Na haya yote husababisha mshtuko wa moyo, na mshtuko huu wa moyo unaweza kumpeleka mgonjwa kwenye hali ya kushindwa kwa moyo ambapo uwezo wa moyo kusukuma damu unapungua. Na hali hizi zinaweza kusababisha kifo cha ghafla na kulazwa hospitalini bila kutarajia. Kuna njia za kuzuia hili na njia bora zaidi ni kusikiliza dalili rahisi kama maumivu ya kifua na matatizo ya kupumua na kuzishughulikia kwa wakati unaofaa ili tufanye vipimo kama angiogram na kisha kufanya taratibu zinazohitajika kama vile angioplasti au upasuaji wa kupandikiza mishipa ya damu. Hivyo basi, ukizuia mshtuko wa moyo, unazuia kuingia kwenye hali ya kushindwa kwa moyo na hili linaweza kuwa jambo la thamani sana kwako. Kwa sasa tunayo matibabu mengi kwa wagonjwa wa kushindwa kwa moyo. Tunazo vifaa vya kushughulikia kushindwa kwa moyo, pacemaker za desynchronization na LAT, defibrillator zinazoweza kupandikizwa na vingine vingi. Njia bora zaidi ni kuzuia magonjwa ya aina hii na kuhakikisha kuwa tuko na afya njema, moyo wenye afya. Na kwa hili sisi hapa Apollo Vanagaram tutaongoza kwa kuwa na ukaguzi wa moyo wa Apollo. Na hii inaweza kukunufaisha na tunaweza kukuzuia usipate tatizo la kushindwa kwa moyo.